Mtaji wa chama chochote cha siasa ni wananchi. Kwanza wanachama, halafu wafuasi na wapiga kura. Na inatokana na sera sahihi na namna gani ya kuzitekeleza hizo sera. Uchaguzi wa 2020, yani Chama cha Mapinduzi kinafanya majaribio ya kuharibu uchaguzi wa 2020 kwa kuharibu uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Na tukiacha tu tusema basi haya endeleeni, tutakutana 2020, maana yake ni kwamba watakuwa na kiburi cha kufanya hivyo hivyo kwenye uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais mwaka 2020. Ndio maana nasema tusilaumiane, kwa sababu hatutaruhusu pain ambayo sisi tumeipata na CCM wataipata pain hiyo hiyo. Hatutaruhusu, na naamini kabisa kwamba kwa hatua ambazo wananchi watazichukua wao wenyewe, naamini kabisa kwamba uchaguzi wa 2020 utakuwa ni uchaguzi huru kuliko uchaguzi wote kutokea katika historia ya nchi yetu. Sababu tunafahamu CCM wana mwenyekiti ambaye yeye uchaguzi kwake ni ukoma. Nyie mnafahamu Magufuli katika chaguzi zote alizoshiriki 4 alivyokuwa mbunge wa Chato, chaguzi 3 alizuia wapinzani kugombea naye. Wengine alikuwa anawazuia kwa matrekta wasirudishe fomu. Kwa hiyo anadhani anaweza akafanya alikuwa anafanya Chato akayafanya kwa nchi nzima. Haitawezekana. Hatutakubali, hatutamruhusu. Asanteni sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.